Tume ya IEBC imetaka bunge kuyapa kipaumbele mapendekezo iliyowasilisha kuhusu uchaguzi na haswa miswada iliyokwama bungeni na ambayo ni muhimu kufanikisha uchaguzi huru na wa haki. Akizungumza katika kikao na wafadhili waliosaidia tume hiyo, Kamishna Abdi Guliye alisema hatua hiyo itasaidia tume itakayowarithi kujiandaa kwa uchaguzi wa mwaka 2027.
IEBC, especially in 2027, should find a framework in which the technology, though the results contained in technology, can be audited in a very comprehensive manner to then strengthen their hand on the transparency and accountability of election.
The limitation that has existed in effecting the legislative amendments or proposals. The weak link, truth be told, being Parliament.
So we will need the support of our stakeholders to pressure Parliament not to wait for 2026 to start looking at the reforms the Commission is proposing.